Asubuhi taarifa ya kumpoteza kiongozi huyu wa kidini ambaye kwa muda mrefu alitawala anga na siasa za Kenya na masuala ya kidini ya Kenya, Raphael Ndingi Mwana a'Nzeki amefariki dunia leo alfajiri akiwa na umri wa miaka 88. Ndingi Mwana a'Nzeki atakumbukwa kutokana na masuala mbalimbali na michango yake mbalimbali katika uendeshaji wa taifa hili katika masuala ya kidini, masuala ya kiwanaharakati na vile vile masuala ya kisiasa. Katika kipindi cha uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi humo nchini mwaka 1992 alikuwa mstari wa mbele kupinga kile ambacho alikitaja kama ni udikteta wa chama cha KANU, kuwataka watu wapige foleni nyuma ya mgombea ambaye walimtaka, na yule mgombea alikuwa na foleni ndefu, basi alitangazwa kuwa mshindi. Ndingi aliamini kwamba hiyo haikuwa sehemu ya demokrasia ya wazi na haikuwa njia ya kufikia kilele cha demokrasia halisi. Vile vile alihudumu katika maeneo mbalimbali akiwa askofu katika dayosisi ya Nakuru. Ndingi Mwana a'Nzeki alijaribu kuleta jamii zote pamoja katika eneo la Bonde la Ufa, na sasa tunajiunga na mwandishi wetu wa mjini Nakuru, Bridget Ngana, ambaye anazungumza na wakazi na waumini wa kanisa Katoliki katika mji huo. Ngana.
Asante sana Salim, na kama ulivyosema, marehemu Ndingi Mwana a'Nzeki, askofu mstaafu, alikuwa ni mtu ambaye uongozi wake uliweza kusikika hapa kaunti ya Nakuru, na ndio tumeweza kufika hapa katika kanisa la Holy Cross eneo la Kaptembwa hapa Nakuru, na tukampata padre ambaye amekuwa akihudumu hapa, anajulikana kama Padre Christopher Kamau. Nyuma yangu kama vile mnaweza kuona ni kuwa kanisa limefungwa na kwa sasa hakuna watu wengi ambao wako hapa, lakini padre huyu ameweza kutueleza kuwa aliwahi kutangamana na marehemu askofu mstaafu Ndingi Mwana a'Nzeki, lakini tutazungumza tu naye atuelezee safari yake na jinsi atakavyomkumbuka kama muumini wa kanisa la Katoliki, na ni mtu ambaye aliweza pia kumsaidia ama kumfanya pia aingie katika huduma hii. Karibu sana kwenye NTV Sasa, tutazungumza majina yako na kazi ambayo unafanya katika hapa Holy Cross.
Nashukuru sana. Kwa majina ni Padri Christopher Kamau, katibu wa elimu katika Jimbo Katoliki Nakuru. Nina kwanza natoa rambirambi zangu kwa kifo cha huyu ambaye alikuwa askofu wetu wa kwanza, Raphael Ndingi Mwana a'Nzeki. Yeye ndiye askofu namkumbuka, ambaye alinikubali kuingia masomo ya kusomea upadri. Kwa hivyo ni askofu ambaye alikuwa karibu kwangu na ambaye alinianzishia safari yangu ya kuwa kasisi katika kanisa. Licha ya kuhudumu katika jimbo kama katibu wa elimu, vile vile na hudumu kama msaidizi katika kanisa hili la Msalaba Mtakatifu.
Umesema pale kwa askofu uliyetangamana naye ni ndio alikufanya hata uanze kusomea upadri. Tueleze tu alikuwa mtu wa aina gani, na katika ile muda alihudumu kama askofu wa Nakuru unamkumbuka kwa njia gani?
Namkumbuka askofu huyu wangu ambaye alinifanya kuwa kasisi kama mtu ambaye alikuwa kazi aliichapa, alikuwa makini katika kazi zake, what we say hands on. Yeye hakuwa ni mtu ambaye ungemkosa katika sehemu ambayo alitakikana, hakukosekana kanisani na katika huduma zingine. Kwa hivyo ninamkumbuka katika kujitolea kwake, jambo ambalo popote alipoenda ungelijua askofu amefika. Naam.
Tueleze pia kwa vile ulitangamana na nini watu ambao hawajui, watu wanamjua kwa alikuwa katika kipaumbele kupinga siasa za udikteta hapa nchini, na pia aliweza kutetea haki za kibinadamu. Tueleze tu katika kutangamana naye uliweza kujua nini ama kujifunza nini kama binadamu, na pia ilikusaidia katika uongozi ambao uko nao kwa sasa.
Askofu marehemu namkumbuka kama watu walivyokuwa wanamfahamu, kujitolea katika upiganiaji wa haki za kibinadamu, na vile vile alikuwa mtu mnyenyekevu, mtu ambaye maisha yake yalikuwa ungedhani ni mtu ambaye anaishi maisha ya juu sana, bali alikuwa mtu wa chini. Ungelimpata akitembea kule mtaani, ungelimpata na watoto, ungelimpata kwote. Ni mtu ambaye alitengamana na watu kama mmoja wa wenyeji wa Nakuru. Kwa hivyo ni jambo ambalo nilijivunia sana kwamba licha ya kazi zake vile vile alikuwa ni baba. Baba ambaye yoyote ambaye alimhitaji aliweza kumfikia wakati wowote.
Na saa hii pengine katika uongozi ambao unaona, na ni nini ungetaka Wakenya wajue kumhusu ambao wangeweza kuiga katika uongozi wa kisiasa nchini?
Jambo ambalo ningelipenda kumuiga na vilevile wenzetu katika mambo ambayo tunaendelea nayo katika nchi yetu ni kule kuwa na moyo wa kutazamana kibinadamu, haki za kibinadamu, hasa wanasiasa, kuona kwamba si nafasi tu ambazo tunapewa za uongozi tunajinufaisha sisi wenyewe, bali tunapewa nafasi hizi kuwahudumia watu ambao wametupa nafasi hiyo. Kama yeye alivyokuwa, hakutaka jambo ambalo ni kwake mwenyewe, bali alitumia nafasi ya uongozi katika kanisa katika kutoa huduma kwa watu wa Mungu, licha ya kabila, licha ya cheo ama chochote. Alitoka tu na kuwahudumia watu wote, kwa sababu ni wengi sana walimfahamu Askofu Ndingi. Nina marafiki wengi ambao hata si Wakatoliki na waliweza kumfahamu na waliweza kumfurahia alipokuwa akitembea kokote alipokuwa akitembea, kwa sababu hakuwa na ubaguzi wa huduma ama ya jambo lolote.
Hapa Nakuru pengine utatupeleka tu kihistoria, mlikutana naye kwa njia gani? Alikukubali kwa njia gani? Unasema tu yeye ndo alikukubalia uanze kusomea ukasisi, lakini katika ile mazungumzo yenu ya kwanza ilikuwa mwaka gani, na ulikuwa unamwogopa ama ulihisi vipi kukutana naye kwa mara ya kwanza?
Kwa kweli baba marehemu Askofu Ndingi aliweza kuwa akiogopa kwa sababu yeye alionekana kuwa mkali. Hata mara ya kwanza nilipomuendea nataka kuwa kasisi, nilienda nikiogopa sana. Nakumbuka hata mazungumzo yangu na yeye nilikuwa nadhani atanifukuza, lakini nakumbuka kuna jambo aliloniambia. Nilipomwambia mahali ninapotoka kwetu nyumbani ni upande wa Kiptangwanyi, nakumbuka akiniambia Mungu anapochagua hatazami mahali mtu anapotoka. Kwa hivyo akanikaribisha na nikasikia kweli, licha ya vile nilikuwa na uoga, nikasikia moyo mwingine amenitia moyo wa kuanza masomo yangu ya kuwa kasisi. Yeye alikuwa ni mtu ambaye ungemuogopa kwa mbali, lakini kuketi na yeye kuongea, unaona jambo lingine, baba. Kwa hivyo niliweza kuona baba na nikawa na motisha hiyo ya kuweza kuendelea na masomo yangu kama alivyonikubali. Hakuniuliza maswali mengi ambayo labda yangenikwaza, bali alinitia moyo kwa kusema Mungu anapoita hatazami mtu anapotoka, na ni jambo ambalo linanitia motisha hata katika maisha yangu kama padri. Naam.
Asante sana, asante sana. Huyo ni kasisi wa jimbo la Nakuru hapa ambaye anahudumu katika kanisa hili la Holy Cross eneo la Kaptembwa hapa kaunti ya Nakuru. Kwa sasa hakuna wahudumu wengi hapa kanisani, ni ile tu nionyeshe ishara ya kuwa kanisa pia linatii amri ya serikali ya kujaribu kuzuia watu kuungamana ama kutagusana wakati huu ambapo tunapambana na janga la corona. Lakini katika kumuenzi ama kumbukumbu lake, marehemu Askofu Ndingi Mwana a'Nzeki amesema kuwa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na ujasiri, ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa watu, hata kama alikuwa na cheo kanisani aliweza kutangamana na kila mtu bila kubagua, na pia aliweza kumsaidia katika safari yake ya ukasisi. Lakini kutoka hapa Nakuru ni pigo kubwa. Marehemu Ndingi Mwana a'Nzeki alihudumu hapa kwa mwaka mmoja kama askofu wa jimbo la Nakuru. Kwa sasa Bishop Muhatia ama Askofu Muhatia Morris ndiye anayeongoza jimbo hili la Katoliki la Nakuru, lakini kwa ile muda ambaye aliweza kuhudumu hapa, watu wanamkumbuka kwa ni mtu ambaye pia aliweza kugusana na kila mtu na si wa Katoliki peke yake.